Asante, asante. Basi na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu milele ndani yetu katika Mungu. Wanasema ya kwamba hasira zako ama ugomvi wako na majirani zako usije ukawahamishia wapita njia. Kinachoonekana mpaka sasa, ugomvi unaoendelea ama mgogoro unaoendelea huko barani Asia ama Ulaya Mashariki kati ya Urusi na Ukraine ni kile ambacho hasira za majirani sasa zimewahusisha mpaka wapita njia. Kinachoonekana ni kwamba ugomvi wa majirani, ugomvi wa Urusi na Ukraine sasa umehamishiwa mpaka kwa wapita njia. Hata hivyo, historia inasema ya kwamba hakunaga mwanzo usiokuwa na mwisho, hakunaga mwisho usiokuwa na mwanzo. Mgogoro wa Urusi na Ukraine umebadilisha taswira ya dunia nzima, umebadilisha maisha ya dunia nzima, umeleta mtafaruko, umeleta dunia kugawanyika katika pande mbili. Na aliyekuwa ambaye ni rais wa sasa wa taifa la Ukraine, Volodymyr Zelensky, amedai ya kwamba hali ya uchumi ni mbaya, hawezi tena kulipa mishahara wafanyakazi wake, hawezi tena kulipa mishahara wanajeshi, hawezi tena kutoa chakula cha kutosha, hawezi tena kuendesha hiyo nchi kwa sababu uchumi wa taifa la Ukraine umekufa. Basi amesema ya kwamba anaomba Umoja wa Ulaya. Alikuwa akiongea na Bi Ursula, rais wa Umoja wa Ulaya, umoja ambao ulianzishwa mahususi mwaka 1956. Amesema anahitaji dola za Kimarekani bilioni 7 karibia kila siku kwa ajili ya kulipa mishahara, kwa ajili ya kuhakikisha chakula, kwa ajili ya kuhakikisha hamna uhaba wowote. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya chini ya mwanamama Bi Ursula umetoa dola za Kimarekani bilioni 1.8 pekee. Basi wanasema siku zote mgeni njoo ili mwenyeji apone. Wanasema siku zote ni kwamba hasira zako na majirani zako, ugomvi wako na majirani zako usiwahusishe wapita njia. Hata hivyo, mtaalamu Volodymyr Zelensky, mtaalamu huyu ambaye alikuwa ni mchekeshaji na sasa hivi ni rais ambaye amekuwa na bahati mbaya sana, tofauti na watangulizi wake wakina Poroshenko Petro, tofauti na watangulizi wake wote, yeye amekumbana na chuma kizito. Volodymyr Zelensky amekumbana ama amepigwa na kitu kizito kichwani, kama wanavyosema Waswahili ya kwamba siku zote kama hauna nguvu za kivita, kama hujiwezi, basi funika kombe mwanaharamu apite. Hata hivyo, Volodymyr Zelensky ameiambia serikali ya Marekani na washirika wake ya kwamba bado anahitaji silaha nzito nzito, bado anahitaji makombora mazito mazito, bado anahitaji wanajeshi wazoefu, bado anahitaji hali yoyote ile ya mali na kiuchumi kwa ajili ya kupambana na wavamizi kutoka taifa la Urusi. Hata hivyo, baadhi ya watafiti wanasema kwamba ndege pekee ambayo ingemfaa Volodymyr Zelensky kwa ajili ya kupambana na wanajeshi ama na vikosi vya Urusi ni ndege fulani aina ya F_15, ndege ya kivita, ndege hatari iliyotengenezwa na mataifa ya Marekani, iliyodisainiwa ama kubuniwa na mtaalamu mmoja anayefahamika kama McDonnell. Ndege hiyo ambayo mpaka sasa ipo inamilikiwa na mataifa kadha wa kadha ulimwenguni, ikiwemo taifa la Israel, ikiwemo taifa la Saudi Arabia, ikiwemo Marekani yenyewe na mataifa mengine machache. Ndege hiyo inaitwa F_15 Eagle. Mtaalamu aliyefahamika kama McDonnell Douglas ndo anayepewa heshima kubwa kwa ubunifu wa ndege hiyo, ndege ambayo ina injini mbili, ndege ambayo ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kukata mawimbi, kusafiri kwenye hali ya hewa nzito na kutembea kwa spidi ya ngamia katika anga la maadui. Ndege ya F_15 ndo ndege ambayo wataalamu wanasema kwamba Marekani atakiwa apeleke ndege hizo nchini Ukraine, hata ndege 30 mpaka 50. Hii ingeweza kusaidia, hii ingeweza kumpa nguvu Ukraine, hii ingeweza kumfanya Ukraine awe na hali ya nafuu. Wanasema baadhi ya watafiti ya kwamba hasira zako na majirani zako, ugomvi wako na majirani zako, tafadhali sana usije ukahusisha wapita njia. Hata hivyo, ndege hiyo ilianzwa kubuniwa na kutengenezwa mwaka 1969 kwa lengo la kuhakikisha kwamba inakuwa ndege mahususi kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya kupambana na maadui, kwa ajili ya kuwachakaza maadui, kwa ajili ya kuwachosha maadui, kwa ajili ya kuua maadui ndani ya muda mchache sana. Heshima kubwa zinaenda kwa McDonnell Douglas ambaye yeye ndio aliyebuni ndege hiyo mnamo mwaka 1969. Wanasema wanaopiga mwingi, lakini wakati mwingine wanakuwa wanaopiga mwingi uongo. Kwa mara ya kwanza ndege hiyo ya F-15 ilirushwa hewani na kuonyeshwa live na serikali ya Marekani na kuanza kukata mawimbi ya anga kwa mara ya kwanza katika historia mwaka 1972, siku ambayo barani Afrika tulimpoteza kiongozi mzalendo, kiongozi aliyetukuka, kiongozi aliyekuwa na malengo makubwa dhidi ya bara la Afrika. Tulimpoteza mtaalam Osagyefo Kwame Nkrumah. Hata hivyo, ndege hiyo ilianza kutumika rasmi mnamo mwaka 1976, ndipo ikaanza kutestiwa na kuanza kukata mawimbi na kuanza kukimbia kwa spidi, na ndipo Wamarekani waliona ni ndege hiyo ambayo inafaa. Ndege hiyo ambayo inaitwa F_15 Eagle ilifanya operesheni zaidi ya 100, na operesheni zote hizo zilienda kamilika. Operesheni zote hizo zilikuwa ni operesheni ambazo zilikuwa na mafanikio makubwa, na mwisho wa siku taifa la kwanza barani Asia kutumia ndege hiyo ilikuwa ni taifa la Israeli, na mpaka sasa hivi wanaitumia Israeli ndege hizo. Ndege aina ya F_15 ni ndege ambayo inamilikiwa na USAF, ndege ambayo imefanya operation nyingi sana ulimwenguni. Ni ndege ambayo kwa mara ya kwanza ilianza kurushwa hewani mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1972, sawasawa na miaka 50 iliyopita. Ndege hiyo hata hivyo, mpaka sasa hivi mataifa ambayo yanamiliki kikamilifu ndege hiyo ni mataifa machache mno duniani. Ni taifa la Marekani wenyewe ambao wana ndege hizo zisizopungua 1000 na zaidi. Ni taifa la Japan pia wana ndege hizo zisizopungua 40, na taifa pia la Saudi Arabia, na baadaye manyang'ao wengine taifa la Israeli wana ndege hizo pia. Ndege hiyo kama nilivyosema ilianza kutengenezwa mwaka 1972 na mpaka sasa hivi ndege hizo bado zipo Zinachapa kazi, zinaupiga mwingi, na Marekani ametumia ndege hizo katika operation mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Ndege hiyo ilitumika katika vita vya Lebanon, vita vya mwaka 1982 na vita vya mwaka 1985. Ndege hizo zilitumika kufanya operation inaitwa Opera nchini Lebanon. Hata hivyo, ndege hizo ilitumika kufanya operation iliyofahamika Mole Cricket mwaka 1982 na taifa la Israel. Hata hivyo, ndege hiyo ilitumika katika operation ya Wooden Leg iliyofanyika Oktoba mwaka 1985 huko huko Mashariki ya Kati. Ndege hiyo imewahi kutumika pia nchini Tunisia, imewahi kutumika katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo katika vita vya Iran, vya mwaka 1984. Ndege hiyo imetumika maeneo tofauti tofauti duniani. Ndo ndege ambayo watafiti mbalimbali wanadai ya kwamba ilifaa zaidi kutumika ama kupewa Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky anakwambia vita vya Ukraine na Urusi ni vita vya dunia nzima. Anakwambia vita vya Ukraine na Urusi vinamhusu mtu yoyote yule, na amealika mataifa yote yale kwenda kupambana, kwenda kumsaidia. Volodymyr Zelensky amemwambia rais wa Umoja wa Ulaya Bi Ursula ya kwamba kwa sasa hali ni mbaya, kwa sasa hali sio nzuri, kwa sasa uchumi umeyumba, anahitaji bilioni 7, anahitaji silaha nzito nzito, anahitaji vikwazo zaidi viongezwe kwa Vladimir Putin, anahitaji jeshi pia, anahitaji kila aina ya msaada. Mtaalam Volodymyr Zelensky, Waswahili wanatukumbusha kwamba hasira zako na majirani zako, ugomvi wako na majirani zako, basi usiwahamishie wapita njia, kwa maana kwamba hali itakuwa si shwari. Hata hivyo, historia inaonyesha kwamba katika baadhi ya maeneo huko mashariki mwa Ukraine vita bado vinaendelea, mnyukano bado unaendelea. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema ya kwamba acha manyang'au wauane, acha manyang'au wanyukane. Usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani. Hasira zako na majirani zako, ugomvi wako na majirani zako, chonde chonde usiwahusishe wapita njia. Hata hivyo, tumeshuhudia aliyekuwa kiongozi mkuu wa upinzani mtaalam Victor hajulikani alipo, kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye amekuwa akiunga mkono siasa za Urusi, ni mpinzani ambaye amekuwa na ukaribu wa karibu na Vladimir Putin, ni kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa ndani ya taifa la Ukraine. Hata hivyo, taarifa za kijasusi, taarifa za kiintelijensia zinasema ya kwamba mtaalamu Victor ameshikiliwa kibindoni, amekamatwa na vikosi vya serikali vya Ukraine, tayari kupandishwa kizimbani na mwisho wa siku kuhukumiwa maisha ama pengine kunyongwa, kwa maana kwamba anaonekana ameihujumu serikali ya Ukraine. Hata hivyo, tumeshuhudia pia uchaguzi ambao unaendelea nchini Ufaransa, ambapo Le Pen ambaye anachuana vikali na Rais Emmanuel Macron ameahidi ya kwamba wakimchagua ataendelea kufanya biashara na Urusi, wakimchagua ataitambua Crimea, wakimchagua ataboresha uchumi wa Ufaransa. Hata hivyo, tumeshuhudia pia taarifa ambazo ni mbaya kwa upande wa Ukraine, ni kwamba mateka wanajeshi wasiopungua 1150 kulingana na ukata wa chakula, kulingana na upungufu wa silaha, kulingana na mawasiliano hafifu na serikali kuu ya Kiev, kulingana na kuzungukwa na majeshi ya Urusi, wameona bora kuliko wafe, bora wajisalimishe. Wanajeshi wa Ukraine wasiopungua 1160 wamejisalimisha katika vikosi vya Urusi.
Hata hivyo, na wanajeshi wengine ambao wanaleta upinzani kidogo wasiopungua 400 tayari wamekwisha kuuawa. Hata hivyo, tumeshuhudia mapigano makali yakiwa yakiendelea katika mji wa Mariupol, ambao watafiti na wataalamu mbalimbali wanadai ya kwamba muda si mrefu mji huo utakuwa chini ya utawala wa vikosi vya Urusi. Hata hivyo, tumeona bado Urusi ameendelea kusambaza na kupeleka vikosi vingi zaidi, wanajeshi wasiopungua 60,000 na tumeona msafara wa magari ya kivita yasiyopungua yenye urefu wa kilomita 12 mpaka 15 yameendelea kuingizwa huko Donbass katika jimbo la Luhansk na jimbo la Donetsk. Tumeshuhudia milipuko ya hapa na pale, mapigano yasiyokwisha, mabomu yasiyokwisha, mashambulizi yasiyokwisha, sintofahamu, upotevu wa amani umeendelea kuitikisa taifa la Ukraine na uchumi umeendelea kufa. Wanasema wataalamu ya kwamba ugomvi wa majirani zako, ugomvi wa majirani zako, tafadhali chonde chonde usiwahamishie maadui zako, usiwahamishie wapita njia. Hata hivyo, tumeshuhudia Vladimir Putin amedai ya kwamba endapo Sweden na Finland kama wataendelea na mchakato wao na mpango wa kujiunga na Umoja wa Ulaya, basi wajiandae kupigwa makombola yasiyopungua makubwa mazito, hata pengine makombola ya nyuklia. Kitendo cha Vladimir Putin kuvamia taifa la Ukraine ilikuwa ni kutuma ujumbe kwa manyang'au kwa mataifa ya magharibi ya kwamba wasithubutu kuendeleza mpango wao wa kujenga kambi za kijeshi ama wasithubutu kuendeleza harakati zao za kijeshi Ulaya Mashariki, maana isipokula kwao basi itakula kwetu, ama isipokula kwetu basi itakula kwao. Vita bado vinaendelea kutushangaza. Bado Marekani, Uingereza na Ufaransa wameendelea kuisupport ama kuiunga mkono Ukraine, wameendelea kupeleka silaha nchini Ukraine. Hii maana yake ni kwamba vita vya Ukraine na Urusi ni vita ambavyo vinaweza vikachukua mwaka mzima pengine na zaidi. Waswahili wanasema acha manyang'au waendelee kunyukana, acha manyang'au waendelee kupigana. Wakimaliza kupigana wataweka silaha zao chini, watashikana mikono. Lakini hata hivyo, katika vita siku zote huwa hakunaga mshindi vitani. Ifahamike tu ya kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea, uchumi wa Ukraine umeyumba kwa asilimia 47 na uchumi wa Urusi umeyumba ama kuporomoka kwa asilimia 11 na uchumi wa dunia umeyumba ama kuporomoka kwa asilimia 4 mpaka 5 na uchumi wa mataifa mbalimbali ulimwenguni. Hata hivyo, India bado ameendelea kumwonyesha jeuri Marekani kwa madhama za kumpigia magoti Marekani zimekwisha. India ameendelea kufanya biashara na taifa la Urusi. Hata hivyo China ameendelea kufanya biashara na taifa la Urusi. Hata hivyo, taifa kiongozi Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameituhumu vikali serikali ya Ujerumani na serikali ya Austria kwa kwamba ndo mataifa pekee bado yameendelea kuonyesha jeuri, bado yamegoma kuacha ama kusitisha mara moja ununuaji wa mafuta, uagizaji wa gesi na biashara mbalimbali. Hata hivyo, mbali na kwamba Marekani na washirikina wake wamemwekea vikwazo Vladimir Putin, bado inaonyesha kwamba mpaka ifikapo mwezi wa 12 mwaka 2022 Urusi atakuwa ameingiza dola za Kimarekani bilioni 350 mpaka bilioni 400 kwenye upande wa mafuta pekee, kitendo ambacho kinamfanya Vladimir Putin aendelee kuwa na jeshi kubwa, aendelee kuwa na nguvu kubwa, aendelee kuwa na mzuka na morali isiyo ya kawaida, kwa sababu wananchi wote ambao ni marafiki wameendelea kufanya biashara na Urusi Mbali na vikwazo ambavyo vimewekwa, bado Urusi anaonekana kupeta na kudunda. Hata hivyo, wanasema hasira zako na majirani zako, ugomvi wako na majirani zako usiuhamishie kwa wapita njia. Wanasema wanaopiga mwingi, lakini wanaopiga mwingi uongo. Nikurudishe katika historia kidogo. Vita vina utamaduni wa kuondoka na mtu. Vita mara nyingi haviwezi kumwacha mtu salama. Ifahamike mwaka 1945 aliibuka waziri mkuu wa Uingereza aliyeitwa Winston Churchill. Winston Churchill anakumbukwa kwa ujasiri wake, anakumbukwa kwa utata, anakumbukwa kwa hotuba zake kuntu kuntuna, anakumbukwa kwa kuingiza Uingereza vita vya pili vya dunia na kusababisha hasara kubwa sana, hasara ambayo Uingereza wanajuta mpaka leo. Winston Churchill baada ya vita vya pili vya dunia kuisha mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1945 alirudi kugombea kiti chake kutetea nafasi yake ya waziri mkuu, lakini hata hivyo hakufanikiwa, alipigwa chini vibaya mno. Wanasema vita vina utamaduni wa kuondoka na mtu. Hata hivyo, wanasema siku zote mtu anayetaka achoki, hata akichoka atataka tena. Ilipofika mwaka 1951, Winston Churchill, kiongozi huyu mwanasiasa mkongwe anayefahamika ulimwenguni kote, aliyefanya kazi kubwa sana hapo nchini Uingereza, aligombea tena kwa mara nyingine akashinda. Hata hivyo, vita vya pili vya dunia vilikuja kuondoka na kiongozi mmoja wa Marekani aliyefahamika kama Franklin Delano Roosevelt, kiongozi ambaye alikuwa maarufu sana, mmoja wa marais bora kabisa wa Marekani, basi ni Franklin Delano Roosevelt. Baada ya kuugua na kuaga dunia ghafla, nafasi yake ilichukuliwa na mtata mmoja aliyeitwa Harry Truman, naye baada ya vita kuisha alijaribu kugombania kwa mara ya pili, hakufanikiwa kwa sababu vita vina tabia ya kuondoka na mtu. Vita vya pili vya dunia viliondoka na mbabe wa kivita Adolf Alois Hitler. Vita vya pili vya dunia viliondoka na mbabe na mtaalamu wa propaganda wa Nazi duniani Joseph Paul Goebbels. Vita vya pili vya dunia viliondoka na mtaalamu mmoja anaitwa Adolf Eichmann, kamanda huyu aliyekuja kunyongwa mnamo mwaka 1962 huko nchini Israel. Vita vya pili vya dunia vilikuja kuondoka na Charles de Gaulle. Siku zote vita huwa havimwachi mtu salama. Vita hivi ambavyo vinaendelea nchini Ukraine vitakuja kuondoka na baadhi ya viongozi wachache ambao naweza nikawataja hapa. Vinaweza vikaja vikaondoka na Emmanuel Macron asipokuwa makini, kwa sababu uchumi wa Ufaransa umeyumba, hali ni mbaya, na sasa hivi yupo katika uchaguzi mkuu nchini humo. Anaweza akachaguliwa ama asichaguliwe, kwa sababu hali ya uchumi wa Ufaransa imeyumba sana, na watu wanaandamana na watu wanataka unafuu wa maisha. Hata hivyo, vita vya Ukraine na Urusi vinaweza vikaja vikaondoka hata na Volodymyr Zelensky mwenyewe. Baada ya vita kuisha, Volodymyr Zelensky anaweza aichaguliwe tena kurudi madarakani. Vita vya Urusi na Ukraine vinaweza vikaja vikaondoka hata na Joe Biden nchini Marekani, kwa sababu mfumuko wa bei wa bidhaa umepanda sote Afrika na duniani kote. Hali mbaya na uzalishaji hafifu umetokea hususani barani Ulaya na Marekani kwa ujumla. Huenda katika uchaguzi wa mwaka 2024 huenda mtaalamu Joe Biden asiweze kutetea kiti chake kwa makosa kadha wa kadha ambaye ameonyesha kuendelea kuyafanya mpaka sasa. Maoni ya wananchi wengi wa Marekani wanadai ya kwamba ushawishi wa Joe Biden umepungua kwa asilimia, mpaka sasa hivi anakubalika kwa asilimia 42 pekee, kitendo ambacho hakikuwahi kumkumba kiongozi yoyote yule wa Marekani mpaka tunavyoongea. Hata hivyo, vita vya Ukraine na Urusi, hata Vladimir Putin mwenyewe asipozicheza na kuchanga kata zake vyema, huenda naye akaondoka. Hata hivyo hatutegemei hayo kutokea, lakini vita vina tabia ya kuondoka na mtu. Vita vya pili, vita ambavyo vinaendelea kati ya Ukraine na Urusi vinaweza pia vikaondoka na kiongozi yoyote yule barani Afrika kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi, kudolola, mfumuko wa bei, na viongozi wengi wameshindwa kutatua changamoto hii. Huenda pia vita hivi vikaondoka na mtu. Vita vya Ukraine na Urusi vimeshuhudia kuwekewa sumu kwa viongozi wakubwa duniani. Tumeshuhudia tajiri ya mabilionea, mmiliki wa klabu ya Chelsea Abramovich akiwekewa sumu. Tumeshuhudia jasusi na kiongozi wa hali ya kitengo cha juu kabisa katika upande wa Ukraine akipigwa risasi na kuuawa. Tumeshuhudia kiongozi mkubwa wa upinzani nchini Ukraine, mtaalamu Victor, akikamatwa na kupelekwa kusikojulikana. Tumeshuhudia hali mbaya ya uchumi duniani kote. Vita vina tabia ya kuondoka na mtu. Wanasema wanaopiga mwingi, lakini wanaopiga mwingi uongo. Wanasema hasira zako na majirani zako, ugomvi wako na majirani zako usiuhamishie kwa wapita njia. Wanasema isipokula kwao basi itakula kwetu. Hata hivyo ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu.